BMG pamoja daima.
Kila mtu ana mitazamo tofauti, lakini sisi wanasiasa tunasema uteuzi huo umeenda vizuri na tunaomba tu wajipange vizuri kukabiliana na rafiki zetu wa upinzani na ambao wana hoja nyingi ambazo zinahitaji majibu, lakini uteuzi uko sawa sawa, wala hakuna ambaye ana wasiwasi. Nyamagana mwiko wa mbunge kurudia mara ya pili, unaona umepata majibu kwa Mabula. Mabula amerudi mara ya pili. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa, tujipange kwenye kampeni, na hakika kazi ya kisiasa iko mbele yetu kubwa.
Sisi Wananyamagana tulikuwa na changamoto nyingi, lakini tukiangalia miaka 5 hatukuweza kumuona, hatujakaa naye, hajajua changamoto zetu. Wamemrudisha, hatujui kama ni kweli changamoto zetu anazijua na anaweza kuziwakilisha. Tukiangalia yote majimbo mawili, Nyamagana na Ilemela, changamoto ni nyingi na wananchi wanalalamika, lakini kuna watu ambao walikuwa wamewaona wajumbe wamewachagua, lakini kutokana na changamoto zilizojitokeza, wengine wakaingia kwa nguvu zao za pesa, wameweza kurudishwa kulingana labda na joto lililopo la uchaguzi wa mwaka huu. Kidogo upande wa pili naona kama wamekuja na changamoto upande wa sisi ambao ndio chama tawala, serikali ambayo inamaliza muda wake. Nafikiri hilo ndio limesababisha kuwarudisha wale wale ambao hawakuweza kuwa watatuzi wa changamoto zetu.
Hao walioleta ni watu wa kawaida. Kwa mfano jimbo la Nyamagana wajiandae kupigwa tu, sababu hili jimbo watu warudii mara mbili mara mbili. Kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu. Sisi tushakuwa uwanjani, tunamsubiri kwa hamu. Kwa hiyo na salamu hizo zimfikie. Tutakuwa kwa wananchi nyumba kwa nyumba na atapata hicho alichokivuna. Kwa sababu tumekaa na mbunge miaka 5 umuoni kwenye jimbo, sijui anakaa wapi, hata mkutano afanyi, yupo tu, sijui yuko Dar es Salaam, sijui yuko wapi. Miaka 5 Mabula haonekani kwa kweli. Kwa hiyo sisi wakazi wa Mwanza, mimi nakaa Mabatini kwanza. Napigia kura Mabatini pale Mtoni Sekondari.
Upo Nyamagana.
Niko Nyamagana. Kwa hiyo naongea na mpiga kura wa jimbo la Nyamagana, kata Mabatini. Sawa.
Kwa mkoa wa Mwanza kwa kweli tumetendewa haki. Ile historia sasa ya kusema kwamba Nyamagana ni jimbo ambalo haliteui mtu mara mbili, lakini sasa hivi tumeona hii imetokea, na naamini CCM itakwenda kushinda kwa kishindo, kwa maana wananchi wana imani kubwa na serikali yao ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Lakini si hivyo tu, hata kwenye upande wa vijana viti maalum tumeona kwamba Mwanza tumepata mtu mwakilishi ambaye atakwenda kuwakilisha vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaitwa Ng'wasi Dasmas Kamani. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kuishukuru kamati kuu. Huyu hakupita kwenye kura za maoni, alikuwa ni mshindi wa 9 na wanaohitajika ni watu 6, lakini kamati kuu kwa hekima zake, kwa busara zake na kupitia taarifa mbalimbali ikapima ikaona kwamba huyu mshindi wa 9 anafaa. Kwa hiyo ikatoa watu ambao waliongoza aidha hawakufuata maadili na taratibu za kuwashawishi wajumbe katika kuwapigia kura.
Kwa hiyo ninaamini Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea safi, makini ambao wamepitia katika mchujo mkali wa kanuni za Chama cha Mapinduzi na wamepitia katika viongozi makini wa kujua ni nani anastahili kuwa mbunge, kuwa diwani kupitia katika Chama cha Mapinduzi. Natarajia ni makubwa zaidi ya haya, kwa sababu tukae tukijua mbunge afanye kazi kwa fedha za mfukoni. Mbunge anafanya kazi kutokana na ilani ya chama. Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamemuona katika hii miaka 5 ameisimamia ilani, ameitekeleza chini ya John Joseph Pombe Magufuli, na nina imani katika kipindi hiki ataendeleza yale aliyoyaacha na yale ambayo yatakuwa yameainishwa katika ilani 2020-2025 yatakwenda kutekelezeka.